Hola.
Ndugu mtazamaji, habari zilizotufikia hivi punde ni habari za kutisha kidogo na ni habari ambazo za kusikitisha. Watumishi watano wa TRA wafariki kwa ajali. Watumishi watano wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kikosi kazi cha Fast Track wamefariki kwa ajali katika eneo la Hanseketwa Old Viwawa wakati wakiwa katika majukumu yao ya kazi wakifukuzana na gari lililozaniwa kubeba magendo. Ajali hiyo imetokea baada ya gari waliokuwa wameipanda aina ya Toyota Land Cruiser kugongana kwa nyuma na lori la mizigo aina ya Fuso. Kamanda wa polisi mkoa wa Songwe ACP Janet Magomi. Kamanda Magomi amethibitisha na kusema kuwa ajali hiyo imetokea leo Agosti 23, 2021 majira saa 11 alfajiri katika eneo la Hansiketwa Old Viwawa lililopo wilayani Mbozi, Songwe. Kamanda amesema kwamba ajali hiyo imesababisha vifo vya wafanyakazi wanne wa TRA mkoa wa Mbeya na mmoja wa TRA Tunduma, ambapo wote walikuwa katika utekelezaji wa majukumu yao ya doria mipakani kwa lengo la kukomesha biashara ya magendo. Taarifa za awali zinadai kuwa watumishi hao walikuwa kazini ambapo walikuwa wakitumia gari hiyo kufukuza gari nyingine iliyohisiwa kubeba bidhaa za magendo. Miili ya marehemu hao wote imehifadhiwa katika hospitali ya mkoa wa Songwe. ACP Janet amesema polisi wameanza uchunguzi wa ajali hiyo. Wote walikuwa wakitekeleza majukumu yao ya doria mipakani ambapo walishuku gari moja kuwa inaweza kuwa ikisafirisha magendo, alisema. Hadi sasa TRA haijatoa tamko lolote kuhusiana na ajali hiyo. Mashuhuda wa ajali hiyo wamenyoshea kidole mwendokasi na kukosa umakini wa madereva kama chanzo cha ajali hiyo. Hiyo ni taarifa ambayo tumeipata hivi sasa kuhusiana na kifo vya wafanyakazi wa TRA ambao walikuwa wanaendelea na shughuli zao usiku leo alfajiri, ambapo waweza kupata ajali na kufariki wafanyakazi hao watano, na walikuwa wanatumia gari aina ya Land Cruiser, ambapo walikuwa wanafukuza gari nyingine ambayo walikuwa wanaihisi kuwa ina magendo. Walihisi ambayo gari kwamba ilikuwa ina labda inasafirisha mzigo wa magendo. Kwa hivyo ndivyo ajali imekuja kugongana na lori. Mungu awarehemu na awasamehe dhambi zao, roho za marehemu. Amina. Kwa hiyo tunatoa pole kwa familia ambazo zimepoteza ndugu zao na katika kipindi hichi kigumu. Kwa hivyo sisi kama Daily Media tunatoa pole pia kwa hicho ambacho kimeweza kutokea hapo mkoani. Kama naweza kurudia tu kukwambia kuwa watumishi watano wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kikosi kazi cha Fast Track wamefariki kwa ajali katika eneo la Hanseketwa Old Viwawa wakati wakiwa katika majukumu yao ya kazi wakifukuzana na gari iliyodhaniwa kubeba magendo. Ajali hiyo imetokea baada ya gari walilokuwa wamepanda aina ya Toyota Land Cruiser kugongana kwa nyuma na lori la mizigo aina ya Fuso. Kamanda wa polisi mkoa wa Songwe ACP Janet Magomi, Kamanda Mgomi amethibitisha na kusema kuwa ajali hiyo imetokea leo Agosti 23, 2021 majira saa 11 alfajiri katika eneo la Hanseketwa Old Viwawa lililopo wilayani Mbozi, Songwe. Kamanda amesema kwamba ajali hiyo imesababisha vifo vya wafanyakazi wanne wa TRA mkoa wa Mbeya na mmoja wa TRA Tunduma, ambapo wote walikuwa katika utekelezaji wa majukumu yao ya doria mipakani Kwa lengo la kukomesha biashara ya magendo. Taarifa za awali zinadai kuwa watumishi hao walikuwa kazini ambapo walikuwa wakitumia gari hiyo kufukuza gari nyingine iliyoruhusiwa kubeba bidhaa za magendo. Miili ya marehemu hao wote imehifadhiwa katika hospitali ya mkoa wa Songwe. ACP Janet amesema polisi wameanza uchunguzi wa ajali hiyo. Wote walikuwa wakitekeleza majukumu yao ya doria mipakani ambapo walishusha gari moja kwa inaweza walishuku kwa gari moja inaweza kuwa imefikiria inasafirisha magendo. Alisema hadi sasa TRA haijatoa tamko lolote kuhusiana na ajali hiyo. Mashuhuda wa ajali hiyo wameonyoshea vidole mwendokasi na kukosa umakini madereva kama chanzo cha ajali hiyo. Ya, hiyo ndio habari ambayo tumeweza kuipata hivi sasa. Ni swala la kuombea Mwenyezi Mungu, kwani kwake sote tutarejea. Na hiyo ni habari kuhusiana na vifo vya wafanyakazi wa TRA ambao wameweza kufariki. Wafanyakazi hao wakuwa wakitekeleza majukumu yao. Asante sana, bye bye, tukutane wakati mwingine.